Kubwa sana ya maendeleo katika nyanja tofauti tofauti. Hakuna mtu aliyeachwa nyuma katika maeneo haya. Ukienda katika maeneo yote kwenye elimu, takriban juzi tu hapa bodi ya mikopo ya Zanzibar imetangaza majina zaidi ya 2,300 kuhusiana na kwenye masuala ya elimu ya juu. Kwa hiyo unaona namna gani katika eneo la elimu serikali imeweza kujipanga. Ukilinganisha mwaka jana na mwaka huu, serikali imeongeza fedha pale kwenye eneo hili la bodi ya mikopo. Vijana wengi wamepata fursa hii ya kuweza kujiunga, lakini pia hilo ni eneo ambalo linatazamiwa sana kwa sababu wataalamu ambao tunawazungumzia leo wa ndani wanatengenezwa na serikali yetu kwa kuwasaidia, na wale ambao jamii ama familia ambazo zinashindwa kukidhi vigezo vya kuweza kuwasomesha watoto wao wanatumia fursa hii. Kwa hiyo hizi ni fursa ambazo zipo na vijana wanatakiwa wayafanye haya kwa vitendo, kwa maana kwamba waombe fedha hizi kwenye bodi na kwenda kufanya kile ambacho kimewatuma ama kinatakiwa kifanyike, kwa sababu wao ndio viongozi wa baadaye. Lazima wajengwe kielimu, lazima wajengwe kifikra na mitazamo chanya kwa ajili ya taifa letu. Ujenzi wa taifa hili haukuanza leo. Tunakumbuka tangu enzi za marais wa mwanzo vijiti vilikuwa wakipokezana vijiti. Kwa nini? Kwa sababu ya kila mmoja anakuja na awamu yake kwa muda wake, lakini kila mmoja anajivunia kile ambacho anakifanya. Naam, mtazamaji, nafikiri unaona hivi sasa ni msafara huo unaingia katika eneo hili la hoteli ya Golden Tulip. Ni baadhi ya viongozi ambao wanawasili na nafikiri ni Mheshimiwa Rais naye akiwasili katika eneo hili, ambaye yeye ndio mgeni rasmi lakini ndio mwenye shughuli. Haya yote ambayo yanatufanya sisi tuwepo hapa, basi ni Dr. Mwinyi ndio anatufanya sisi tuwepo hapa kwa sababu ya kile ambacho alikifanya kwa vitendo ambacho kinaonekana. Msafara huo ukiingia katika eneo hili la hoteli ya Golden Tulip. Naam, Zuena, nafikiri unaona harakati jinsi zinavyozidi kunoga. Naam, ni msafara huo wa Dr. Mwinyi ukiwa tayari unaingia hapa hoteli ya Golden Tulip.
Naam, ni kweli mtazamaji, ni msafara wa viongozi mbalimbali ambao wamefika hapa Golden Tulip, na kama ambavyo Salum amezungumza, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ndio mwenye jambo lake hapa leo. Tunaadhimisha miaka 3 ya Rais wa Zanzibar. Viongozi mbalimbali tayari ndani wameshahudhuria, na katika wale waalikwa ambao wanataka kufahamu ndani ya miaka 3 leo kuna nini, basi imani yao kwamba ZBC mubashara kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii pia tunataka tusikie na tufahamu pia. Kwa upande wako Christina, ambaye bila shaka moja kwa moja nawe pia unajionea na unafahamu katika zile fursa mbalimbali na mazuri ambayo yanaendelea.
Kama ambavyo tunaendelea kuona magari tayari yamefika na Mheshimiwa Rais amefika katika eneo la tukio, na yale yote ambayo watu wanatamani kuyafahamu, na ujio huu ni ule ambao umesubiriwa kwa muda mrefu, na wengi walikuwa wamefika hapa wakitamani kujua ni nini ambacho atakizungumza. Na Mheshimiwa Rais tayari ameshashuka na anapita kwenye red carpet kama ambavyo unaona, ili aweze kuelekea katika eneo ambalo mazungumzo yote yataweza kufanyika. Lakini pia tunaona wageni wanamsubiri mheshimiwa wakiwa ndani ya ukumbi. Salim, kwa upande wako una nini cha kusema?
Naam, nafikiri tunaona na tusikilize bendi hiyo.
Makofi mabibi na mabwana. Miaka 3 ya Dr. Mwinyi, naomba tuendelee kusimama. Brass Band ya Chuo cha Mafunzo, naomba mtuongoze tafadhali kuimba nyimbo zetu za taifa na mataifa.